Utakapoinuliwa kwa ajili ya kazi fulani, basi unafanyeje? Unaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine ni ngumu sana kujua sehemu ulipo, lakini kilicho muhimu ni jaribio lako la kuendelea kujiendeleza na kuendeleza wengine. Kwa lazima ujiendeleze mwenyewe na uendeleze wengine walio karibu nawe. Ndio maana tukasema kuna uongozi mwingine ni kutoka juu kushuka chini, mwingine ni kushuka kutoka chini kwenda juu. Lakini lazima tunaposema hapa mtu aliye karibu nawe ni lazima ujue. Kwa mfano, unaweza kuwa unasimamia kitu fulani, halafu unajua kabisa kwamba hapa immediate supervisor wangu ni huyu, lakini wakati mwingine unamruka huyu, labda anayefuata ni huyu, unamruka huyu, anayefuata ni huyu, unamruka, halafu unaenda kule. Sasa yule anaweza akawa asiwe na majibu sahihi ya wewe huku chini. Ndio maana tunasema kwamba jifunze na ujitahidi kujiendeleza mwenyewe, lakini kujaribu kuwaendeleza wengine walio karibu na wewe. Ndio tunaweza. Hem, tuangalie mfano wa sisimizi sio na vitu gani. Wale wakati mwingine wanabeba wanapasiana tu hivi. Umeona? Yaani wanapasiana, alafu kuna wengine wanalinda. Kwa wale wanaangalia tu kwamba hali ikoje. Yaani kazi yake ni hiyo tu, kasimama hali ikoje. Ama tuchukue mfano wa nyani, ile mikubwa mikubwa ile inapanda juu, kwanza inaangalia kwanza huku huku, alafu naambia nyinyi ingieni kula mahindi. Alafu ile limetulia tu linaangalia. Yaani ukiona anashuka yule, manake hao walishakula mahindi, inawezekana ameisha, baba ndo anaenda kumalizia na anarudi kwenye mti. Lakini wengine hawako hivyo. Wengine hatuko hivyo. Ukikurupuka tu maono nimeelewa ya askofu. Ambia sasa baba njoo ukae huko, mimi nataka nikalie pale ili na mimi nifanye mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu wa namna hiyo. Usitake kwenda namna hiyo. Lakini ukiwasiliana na mwenzako ambaye yupo karibu, hata kiongozi mwenzio tu, bwana hivi tufanyeje? Hiki kitu tunawezaje? Tuna hivi na vitu kama hivyo, inaleta afya. Na kama alivyozungumza Pastor Diana kwamba unapokuwa mtumishi unawatumikia wengine. Usione kwamba wale ndio wanatakiwa kutumikia wewe. Wewe unawatumikia wengine. Mimi sitaki kusema hapa, labda italeta, lakini toka asubuhi nilikuwa na wazo. Niliamka leo saa 12 nimwambia mwalimu nilifika kwa mchungaji anapolala. Sasa kwa nilikimbia, unajua wakati mwingine ndio hiyo. Sasa nilikurupuka kwa nikasema sitaki kulala, nilipoenda huko nikaambiwa vyumba vimejaa, kwa mimi nikabaki pale reception. Kwanza nafungua mlango na kufunga, huyu anatoka anaingia. Kwa mimi kazi yangu kuangalia, lakini baadaye nikapata maono, nikasimama sehemu nikaangalia, alafu nikasema natamani kwamba hiki kitu nikifanya. Lakini sijamwambia. Nilikuwa najadiliana kidogo nikataka kumwambia, lakini wakati mwingine hawa viongozi wanapoingia, hata ninyi uelewe kwamba wakati mwingine unatakiwa kutumika. Na unaweza ukatumika kiroho na kimwili. Unaweza ukamwona mwenzako ambaye ametindikiwa kabisa. Unahitaji wewe kutoa hela yako umpe. Mimi wakati najifunza hivi vitu sikuzaliwa na hali ya kujua haya maandiko. Lakini tulipokuwa kwenye huduma kama vijana, tunapoenda kuhubiri mitaani, mimi nimehubiri sana mitaani. Mnaporudi unagundua kabisa kwamba mwenzenu hana nauli. Na nauli iliyopo haiwatoshi nyinyi watu watatu wote kupanda nini? Daladala. Nataka nikwambie kwamba tulikuwa tunalazimika, mimi natoa nauli nampa yule apande gari arudi wapi? Nyumbani. Halafu mimi nitembee kurudi nyumbani. Kwa hiyo nimefanya sana hizo kazi. Ukiwa kiongozi lazima uelewe. Kuna wakati wanaweza wakaingia wageni pale nyumbani kwako, baadaye ukachukia, yani unawaza kwamba jamani sasa ule mchele jamani. Yani hii mboga sasa si ndio sijui nini itakuwaje. Umeona? Wakati unatafakari hivyo unakuta wengine wanaingia hodi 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 hodi. Umeelewa? Kuna mtu mmoja aliingia nyumbani kwangu, ni ndugu yangu, ni kakangu, huyu sina shida hata kumtaja, naweza nikamtaja tu. Huyu mimi hatuzuliani. Alafu anakuuliza ameingia ameona yeye hataki, kwa hiyo ameona ndizi iko pale, kwa hiyo hata alafu ameshaiona kwamba mbichi, alafu anatoka nje, alafu anasema hivi hamna ndizi iliyoiva pale? Sasa wewe si uliona? Wewe si uliona, kwa nini unaniuliza vipi? Unanielewa? Kwa hiyo ni mambo ambayo wakati mwingine unatakiwa kujifunza, na ili kuweza kuzuia pia kiasi chako, wakati mwingine shetani asiingie ndani yako kutumia mwanya kama huo akakubomolea ile imani ambayo uko nayo. Kuna wakati wanatumika sana. Wanatumika sana. Nenda rudi, nenda toa hiki, toa hiki, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Unajua unapoingia katika utumishi una kazi kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema kilicho muhimu ni jaribio lako la kuendelea kujiendeleza mwenyewe na kuendeleza walio karibu naye. Wafuasi wako wanapoendelea kukuza, ni busara kuhakikisha kuwa unakuwa ama unakuza pamoja nao. Ukuaji wa uongozi unaoendelea muda mwingine unaweza kumaanisha kuwasikiliza wafuasi wako, mawazo yao, changamoto zao, masuluhisho na uwezekano Masuluhisho ya uwezekano kutoka kwao. Mbali na hayo, kuwa muwazi kimawazo na wakati mwingine endelea kufanyaje? Kujifunza. Sio dhambi. Sio dhambi. Mimi nimewaambia kule nilikokuwa, kwa wakasema kwamba wewe ni nani? Kwa hiyo unajua unapokuwa cheo ambacho nilikuwa nacho mimi nilikuwa katibu wa mtaa, alafu mtu anakuuliza wewe ni nani? Umeelewa? Sasa wewe ndio mchungaji wangu, ina maana wewe hujui kwamba mimi ni nani? Na vitu kama hivyo. Lakini pia kama kiongozi ukiona mambo yote yako vizuri, basi kaa chini, endelea kujifunza kutoka kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa nataka nikupe njia 12 za kumtambua mtu wa kuaminika ama watu waadilifu katika taasisi ambayo uko nayo. Ikiwa uongozi unaweza kuendelezwa. Sasa mimi nataka niseme unafanya nini na ujuzi huo, wewe ambaye unajua kwamba uongozi unaweza kuendelezwa. Tunajiuliza maswali, je, kanisa linajaribu kuanzisha, yani kuwa na kama kiwanda cha kuzalisha watu watakaomtumikia Mungu? Kumtambua mtu wa kuaminika, yani mtu ambaye unatakiwa kutumika pamoja naye, mtu mwadilifu. Amezungumza mchungaji Diana. Naomba, natakiwa nikomee saa ngapi? Maswali saa 10. Saa 11 nitakiwa nisimame pale na dakika 19. Alafu tutakuwa na maswali, alafu tutaunga tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta taasisi nyingi ni tofauti sana na hivi ambavyo mchungaji askofu anafanya. Umeelewa? Lakini sisi pia tuwe watu ambao kwa kweli ni waadilifu na watu waaminifu. Makanisa mengine hayafanyi hizi training sana. Umeelewa? Hayafanyi hizi training sana kwa sababu una muupdate mtu. Kumupdate ni nini kwa Kiswahili? Yaani ku update si ni nini? Kiswahili ndio kinapotushinda. Na mama unasema kumhuisha. Yes, tutumie hiyo. Yaani huyu mtu alikuwa wa zamani, lakini sasa anatakiwa umpe taarifa ambazo atainuka kutoka pale alipo aje hapa juu. Kitu cha msingi kinachotakiwa ndio kile ambacho nimesema. Wakati mwingine using'ang'anie sasa kwamba bana nipe hiki kiti, umeona? Maana hicho ndio vurugu ambayo ilitokea kati ya Mungu na Shetani. Umeelewa? Kwa hiyo taasisi nyingi hazifanyi training za kuwaequip viongozi wao kwa namna hii. Na taarifa ambazo tunapeana hapa sio fimbo ya kumchapia kiongozi, ila tunataka tukupe ile knowledge ambayo itakusaidia katika kazi zako za kila siku. Na taasisi nyingine hazifanyi. Kwa hiyo jibu langu mimi nikaandika hapana. Na nikasema kwamba ukweli ni kwamba kwa muda wowote lazima wawepo viongozi na wafuasi, lazima. Tumesema viongozi wawepo na wanaoongozwa. Nikiwaondoa wanaoongozwa, viongozi hawapo. Wengine viongozi leo watafuata wengine, au hata leo wanaweza kuwa viongozi chini ya kiongozi fulani kwa kazi tofauti. Vivyo hivyo viongozi mbalimbali wanaweza kuhitaji ujuzi tofauti ili kutekeleza majukumu yao katika majukumu yao ya sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunasema ijapokuwa muda mwingine viongozi huibuka, ndio hii ambayo tunasema na wachungaji wamefundisha. Kuna viongozi wanaibuka, na tulisema jana kwamba inawezekana kwa sababu ya kuwa na ubunifu wa jambo fulani ambalo lilikuwepo maeneo fulani, alafu ukalitatua, watu wanataka kuinua kwamba sasa wewe unafaa kuwa nini? Kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hiki ambacho tunakisema hapa. Anasema nikaandika kwamba watu hawa wanahitaji kuendelezwa. Viongozi wa kuaminika waadilifu watambuliwe na wahimizwe kujiendeleza. Walakini utunzaji ni lazima uchukuliwe katika juhudi hii. Tunasema wakati mwingine ukiangalia wanariadha bora huwa hawafanyiki kuwa makocha bora. Sijui kama unaangalia. Ama sijui kitu fulani, anaweza akawa ni mtu aliyekuwa anapiga piano fulani, lakini unaweza kuta sio mtengenezaji bora wa kile chombo, lakini anapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine wala mwalimu bora kuwa mkuu wa idara ama si vitu kama hivi, kanisa ama huduma. Kwa hiyo ni muhimu kutofautisha kazi ya ujuzi wa utendaji na ujuzi wa kuongoza utendaji. Hizi ni juzi mbili tofauti. Pia ni muhimu kutathmini ikiwa mtu ana uwezo wa kujifunza uongozi. Uongozi wa asili utasimama. Ndio ile nikaa nasema kwamba mtu anaweza akawa alivyozaliwa ni kiongozi. Kwa hiyo unapomwekea zile taarifa sahihi, manake unamsaidia ule uongozi wake kusimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anaweza akawa kiongozi asipokuwa trained vizuri kuweza kukuza vile vitu alivyonavyo, Anaweza asifike kule anakotakiwa kufika. Kwa hiyo akili yako wewe kama kiongozi iwe katika utambuzi wa wale ambao wana uwezo wa kujifunza uongozi kila baada ya muda fulani. Hapa kuna sifa kadhaa za kusaidia kutambua kama mtu anaweza kuwa ama kujifunza kuwa kiongozi. Jambo la kwanza, huyo mtu ana ushawishi. Ana ushawishi wa kuwa kiongozi, yani ndani ule msukumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana ule ushawishi. Wakati mwingine tunasema unamwona mtu ametoka mara amefanya hiki, mara amefanya hiki, mara amefanya hiki, unaelewa? Anashughulikia hiki, anatatua hiki. Hawa watumishi wakubwa wanaanza kuona kwamba huyu bwana huyu anafaa kwenye jambo fulani. Ule ndio tunasema ni nini? Ushawishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu ambaye hajisikii msisimko wa changamoto, huyu mtu hafai kuwa kiongozi mtarajiwa. Sijui kama tunaelewana. Ili kuwa kiongozi lazima ujisikie msisimko wa changamoto. Unajua nilikuwa na tafakari hapa alipokuwa anasema Pastor Diana, ingekuwa ni sisi leo hii kwa Yusufu, ndio kwenye kile Yusufu lile lingekuwa zali la shetani, maana sio la mentali, sina vitu gani. Yaani hebu wewe niambie, ukisoma kile kitabu anasema yule bosi wake alikuwa hajamkatalia chochote kile, na yule bosi wake hajui chochote kile zaidi ya chakula anachokula. Ukisoma Biblia, lakini akamzuia kwenye nini? Kwa mke wake. Sasa hivi leo ingetokea sisi vijana sasa, kwa sababu kuna mama tutashindwa kujibu, labda tungekuwa baba peke yetu. Yani lile lingekuwa zali kweli kweli, yani tena yani si la shetani, si la mentali, lakini vyovyote itakavyokuwa tungetoka pale. Mchungaji, tungetoka. Sema ule ukweli, eh? Kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa tunasoma somo moja kule Dar es Salaam, akasema mama mmoja alivumilia. Nafikiri hadithi hii inatembea sana mwalimu. Yaani mume wake alikuja na kimada nyumbani kwake. Kwanza alikuwa analala nje, baadaye anarudi anampiga mke wake. Alivyoona haitoshi akaja na mwanamke mle ndani. Kwa hiyo yule mwanamke akalala kwenye chumba cha yule mama, yule mama akalala sebuleni. Lakini alipoamka asubuhi yule mama akachemsha maji, akamwamsha mume wake kwamba maji tayari. Kwa hiyo akaenda akaoga. Alivooga anaingia ndani akawa ameweka mengine tena bafuni. Akamgongea mume wangu, muamshe mgeni, akafanyeje? Akaoge. Mama yule akaenda akaoga, lakini alivyorudi, alivyotoka pale aliapa kwamba sintakaa nirudie tena. Nikamuuliza kwamba sasa, maka alikuwa anafundisha akasema hata sisi unajua wanaume tunaweza. Nikamwambia unaweza? Wewe mke wako aje na mtu mwingine alale chumbani kwako, alafu mbandikie maji ukamwekea aoge, yani aoge mke wako, alafu uje umwamshe mwanamume mwenzio kwamba blaza samahani bwana kaoge kule tayari. Yule bwana akajibu akasema ningeweza. Nikamwambia chunga sana moyo wako, usijibu maswali mengine kiwepesi. Unaweza ukayaona ni mepesi, lakini shughuli yake mzee ni ngumu. Wewe lile dodo kabisa umekutana nalo lile ghafla binivu, nakwambia bwana njoo kabisa hapo, kwa sababu mzee aji kule kwa Yusufu na ndio mkuu, unaambiwa kwamba bwana hapa tumalizie kabisa hii ngwe iliyobaki, unasema kwamba tungeweza. Yaani wakati huo moyo unadunda huku, ukiziba huku unadundia huku, ukiziba huku unatokea mgongoni. Jasho linatoka hata uelewi na vitu kama hivi. Ni lazima kujipima sana hivi vitu. Usijibu kwa urahisi. Mungu anaweza akaweka mtihani huo kwenye maisha yako ukafa kabisa. Tuzungumze ule ukweli. Kwa hiyo kwa baba haya na kwa mama basi na wenyewe watakuwa na tafakari kama ni nini, basi vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunasema lazima usikie msisimko wa zile changamoto. Usiposikia usiwe kiongozi. Usiwe kiongozi. Lakini unapokuwa na msukumo kwamba hapa naona hivi nitatue hiki, umeona? Mbona hiki hivi, mbona hiki hivi, unajua? Sasa ule ndio nini? Ndio zile changamoto, ndio msisimko wa zile changamoto ambao unakujengea uwezo wa kutatua kile kitu ambacho kiko mbele yako. Lakini mtu asiyesikia, kama unaangalia, achana nao kabisa. Kuna mtu unaweza kumwambia kitu leo hapa halafu asifanye, yani usipomkumbusha hafanyi na hatarudi. Maana yule mtu asikii msisimko wa vitu kama hivyo. Lakini pia ni roho yenye kujenga kutoridhika. Ni lazima uwe nayo kwamba kwa nini sisi tuko hapa? Kwa nini wenzetu wapo kule? Sisi tufanyie tuweze kufika kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwa namna mbaya ya kujenga wivu ulio mwema. Pointi namba 3, roho yenye kujenga ya kutoridhika.
Pointi namba 4 tunasema ukiona watu wanaojivunia ama wenye majivuno ya namna yoyote, mtu anayejivunia elimu yake, mtu anayejivunia pesa yake, mtu anayejivunia kabila lake na ana nia ya dhati ya kudumisha hiyo hali, achana naye. Achana naye. Achana naye huyo mtu. Huyo mtu hafai kuwa kiongozi. Kuna mtu unaweza ukamwambia tu kitu akakwambia wewe unajua mimi ni nani? Sasa bwana, achana nayo mambo. Lakini mtu mwenye mawazo ya vitendo, unawaza lakini unafanyeje? Unatenda. Ukishamuona mtu mwenye kitu kama hicho, huyu mtu anafaa kuwa kiongozi. Mtu aliye na mawazo ya vitendo. Ha? Practical thinking. Wale walimu na wanaofanya kazi huko watakuwa wanajua, wengine hatukusoma sana. Umeona? Tunasema practical thinking. Mtu huyu ana mawazo ya kivitendo, huyu anafaa kuwa kiongozi. Lakini tunasema swala lingine ni kuchambua mawazo sio jambo la kusaidia hasa katika uongozi, kwa sababu mawazo yanahitaji kukaa katika nini? Katika vitendo. Kuna watu wengine wachambuzi wazuri sana, wachambuzi wazuri sana. Unaweza kama mchambua na akakuchambulia vizuri sana, lakini akimaliza jambo lile amefanyeje? Ameliacha hapo hapo. Haliwekei kwenye nini? Kwenye vitendo. Ukimpata mtu namna hiyo, hapana. Namba 7 ni mtu aliye tayari kuwajibika. Namba 8 ni mtu aliye na sababu ya kukamilisha. Namba 9 tunasema mkomavu wa akili, mental toughness. Kuna, kama nitakuwa nakumbuka vizuri askofu, kuna watu walikuwa kwenye majadiliano sehemu fulani hivi kanisani. Unajua kwenye madhehebu mengine huwa inatokea watu mpaka wanarushiana viti, umeona, wanapigana mitama mle, wanapigana roba kama mtaani tu, umeelewa? Jambo limetokea kwamba wewe unaniambia nini, mimi sikubali, sikubali. Umeelewa? Ngumi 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 ngumi. Na mimi kuna watumishi ambao nilikuwa nao kabisa, ni mchungaji, mpaka kanisa linafanyeje? Linabomoka, linasambaratika. Lakini tunawatafuta watu ambao ni wana ukomavu wa nini? Wa akili. Ukisoma nafikiri ni waraka, kama sio Paulo ni Petro, nafikiri ni Paulo. Mwalimu utakuwa unanirekebisha huko kidogo. Aliyekuwa anazungumza kwamba hata sasa sijawapa vyakula vile vigumu vigumu vile, nimewapa maziwa, maziwa, maziwa. Ni Paulo. Anasema nimewapa maziwa maziwa. Huwa napenda sana ule msemo. Ni Petro. Anasema kwa sababu chakula kigumu ni cha watu wazima. Ukisoma ule mstari, anasema sio utu uzima wa ndevu kwamba wewe una ndevu nyingi mpaka kwenye masikio, kwenye pua, labda una ndevu mpaka kwenye ulimi, ama una miaka 90. Anasema kwamba watu ambao niambie nisema tu. Namba 7, utayari wa kuwajibika. Namba 8, sababu ya kukamilisha. Namba 9, ukomavu wa akili, mental toughness. Anasema chakula kigumu ni cha watu wazima. Alafu anasema ambao akili zao zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Manake akili yake imezoezwa. Kuna mtu mwingine ukimuingizia kitu fulani kwenye akili yake, amesha collapse hapo hapo. Yaani umeshamvuruga na haelewi. Na ni rahisi hata kuondoka mtu namna hiyo.
Mwalimu, naomba urudie.
Namba 7, utayari wa kuwajibika. Namba 8, sababu ya kukamilisha. Namba 9, ukomavu wa akili. Namba 10, heshima ya rika, au sio heshima rika tuseme, yani mtu aliye na heshima. Unaona huyu mtu anaweza akasimama kwa heshima yake jinsi alivyo na akafanya kitu ambacho watu wanaomwangalia watakubali lile wazo na kulifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujawahi kuona mtu anasema kwamba nini mfanye kitu fulani, ambaye wamemweka nani fulani, hata yule amemweka pale, anaambia hamna kitakachofanyika. Hakuna. Manake lile jambo watu wanakujua, na kwa namna hiyo heshima yako imepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu mwenye heshima katika familia yake, amezungumza hapa mchungaji Diana kwamba wakati mwingine mtu asiyeweza kuimudu familia yake atamudu vipi kundi kubwa namna hii? Inawezekana una watoto wawili tu au watatu unakaa pale, lakini hali inakuwa ngumu. Wakati mwingine unavurugwa na kuvurugikana, unachangamana.
Vurugwa kabisa. Umeelewa? Mke na watoto wawili tu. Sasa nikikupa watu mzee, una watu 15, 20 ambao wapo katika idara yako. Huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili, huyu anazungumza hili. Unasema twende kule, mnafika mwisho mwingine anakuambia bwana anapinga. Yaani mmeshafika mwisho, mwingine anapinga. Sasa tufanyeje? Tuanze mwanzo. Ni sawa na mwalimu wanaofundisha, na mimi ni walimu wapo hapa. Yaani walimu wa kufundisha wale ambao wamesoma. Kuna mwalimu alikuwa anafundisha, alafu anauliza darasa, mmeelewa wanafunzi? Ndio, anaendelea. Akafundisha mpaka mwisho. Alipofika mwisho, mtoto mmoja akanyosha swali na vipi, anaambia mimi sijaelewa kutoka mwanzo. Mwalimu akakusanya vitabu akatoka. Sasa nitaanzeje kwanza kufundisha tena toka mwanzo? Nilikuwa nikifundisha kisehemu nasema mmenielewa? Ndio. Nasogea tena, mmefundisha mmenielewa? Ndio. Unafika mwisho mtu anakuambia sijaelewa toka mwanzo. Sasa nitafundisha tena? Bora nikapumzike. Kwa hiyo tunataka kuona watu wa namna hiyo. Lakini sifa inayowafanya watu wamsikilize ndio yale mambo matatu ambayo tulijadiliana jana. Muonekano wako, namna unavyofanya mambo yako na utaalamu wako au professionalism yako kwenye jambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. 12. Tumejadiliana hizo 12, sio? Inatakiwa nisimamie baada ya dakika 4. Na mafundisho bas. Inatakiwa niingie naam? Inatakiwa niingie kwenye maswali. Kwa hiyo nataka nisimame hapo ili tuingie kwenye maswali. Naanza, narudia. Jambo la kwanza, ushawishi wa kuongoza. Mbele mimi niliendelea, mtakapokuja kupiga hiki kopi mtapata hiyo. Nikaendelea nikasema uwezo wa kuunda na kupata maono. Namba 2, mtu anayesikia msisimko. Asiyesikia msisimko wa changamoto, huyo mtu hafai kufanyeje? Kuongoza. Namba 3, roho yenye kujenga ya kutoridhika. Namba 4, watu wenye majivuno katika hali zao au waache. Kuna mwingine anakuambia mimi na PhD alafu niongoze na darasa 7 kanisani. Mimi na PhD, au mwalimu anaweza kukaa kama pale akamwambia mwalimu, wewe umesoma mpaka elimu gani? Sasa umeona lazima tuanze kutenganisha, kwani hapa tuko mtaani, huko kwenye taasisi unazozitaka kuongoza ama kanisani. Kanisani Mungu anaweza kumpa karama hiyo mtu yoyote. Umeona, wewe ni namna ya kuchota zile baraka kwa kumsikiliza. Kwa hiyo watu wenye majivuno achana nao. Namba 4. Namba 5, watu wanaoweka mawazo kivitendo au mawazo ya vitendo. Namba 6 ndo nikalisoma ni refu hivi, kuchambua mawazo sio jambo la kusaidia katika uongozi. Lakini tunataka utransform yale majadiliano yako au uchambuzi wako kwenye vitendo. Amen. Namba 7, utayari wa kuwajibika. Namba 8, sababu ya kukamilisha. Yaani kuna mtu mnapofanya kitu mnakwama, yeye anakuwa na kufikiria ni namna gani ili jambo litafanyeje litakamilika. Yaani anaweza akaja kesho akamwambia mchungaji, mimi niliwaza hapa tungefanya hivi tungeweza kufanyeje kufanikiwa. Na hata akifanya likashindikana, anarudi tena na wazo lingine kwamba kama hili tulishindwa basi tufanye ili tuweze kufanyeje kukamilika. Sisi kule kwetu Iringa kuna mfano wa mzee mmoja ambaye wanasema alijinyonga. Sasa sijui kama kweli ama hapana, au ni hadithi tu za kutufanya tujifunze. Anasema alikuwa anasafiri na ng'ombe, yule ng'ombe ana ndama. Kwa hiyo wakaenda, kwa sababu yule ng'ombe kijana ndo alikuwa anachunga machinjioni. Inawezekana alijifunza yale mambo kama Daudi alivyojifunza wapi? Porini. Kwa hiyo walipofika sehemu, babake ikawa anataka kuvuka kwenye mto. Sasa yule mzee akashika kamba ile ya ng'ombe, akitaka kumswaga ng'ombe, ng'ombe afanyeje? Havuki. Ng'ombe havuki. Na sijui kama sisi tunajua. Lakini akavuka yule mzee upande wa pili, kila akivuta ng'ombe naye amekita miguu, haendi. Baadaye yule mtoto akamwambia, baba, mimi nina wazo, huyu ng'ombe hawezi kuvuka, mwachie hiyo kamba. Mzee anasema haiwezekani, hapa njoo tuende kuvuta. Mama, basi tumeshavuta karibia masaa mawili matatu, tuendelea kumvuta huyu ng'ombe atavuka. Kwa hiyo baadaye yule mzee akasema basi fanya unavyotaka wewe. Kwa yule kijana akaiacha ile kamba, alafu akamchukua yule ndama akaingia kwenye maji. Aha, ng'ombe alipoona kwamba mtoto anavuka, naye akaingia taratibu, naye anapita anapita kufika ng'ambo ya pili, akajitikisa tikisa. Sasa yule mzee akabaki anashangaa, akamwambia huwezi ukanizidi akili, bora nife. Akajitundika. Sasa ni lazima tukubaliane kwamba kuna vitu vya namna hiyo, sababu ya kukamilisha, umeelewa, na vitu kama hivyo. Lakini ukomavu wa akili namba 9. Namba 10, heshima rika.
Namba 11, heshima ya familia. Na hapo unapata kwenye waraka wa kwanza wa Timotheo, wa Paulo kwa Timotheo, unaposoma ile mlango wa 3 aya ya 4. Lakini 12 ni sifa inayowafanya watu wamsikilize. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba maswali. Tuna dakika chache alafu tutapumzika. Yaani sasa hivi kwa nishapitiliza, lakini naomba maswali dakika 5 kama kuna mtu anachangia kitu, alafu tuvute tena tusummarize hapo, alafu tuondoke tuvute model nyingine. Tuna risali moja mbele. Au kama mmechoka tutoe dakika 10, mtembee mnyoshe viungo alafu tuendelee. Kwa hiyo kipi tufanye? Maswali ama tupumzike dakika 10? Kwani sijapata majibu. Kuna watu shuleni, kuna walimu hapa? Walimu na mama ni mwalimu. Safi sana. Sisi tulikuwa tunapenda kile kipindi cha saa 4 kile, ndio tulikuwa tunakipenda shuleni kile. Yaani ukisema yani hajamalizia tu ukishamuona wewe ushafiatuka ndani, yani huko nje. Wakati mwingine wanasoma, sisi tunajibana, tunasema unajibana mzingo, unakaa chooni tu, wenzako wanasoma unakaa chooni. Sasa ukitoka hapo unanuka choo, yani siku nzima utakapopita. Wenzako wanasoma, wewe uko chooni. Kwa hiyo tuamue basi chap chap ili tutoke hapo.
Labda mwalimu, kama kuna mtu ana swali atuulize tutakapofikia.
Tuna kwa
Kama tukiona muda upo tunaendelea na.
au tupumzike dakika 5, alafu turudi tutumie dakika 5 kwa swali, alafu tuendelee. Sawa. Kwa hiyo tuchukue dakika 5, sasa hivi ni saa 11 na dakika 1. Kwa hiyo 11 na dakika 5 tunarudi, alafu tutapiga maswali mpaka saa 11 na dakika 10, alafu tutaendelea kujifunza. Mungu awabariki sana.